Majuzi sisi tulikuwa tunaombea mvua na sasa nafikiri tukumbushe tu waombaji kwamba tumuombe wakati tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe mvua, tumuombe pia atupe kiasi.
Yeah, yani mvua ya heri tunasema.
Iwe ya kiasi bwana, isilete maafa.
Isiwe ya maafa.
Lakini kingine pia ni kwenye halmashauri zetu na miji yetu pia kufanya usafi kwenye hiyo mitaro.
Kweli.
Niliwahi kuzungumza siku moja mimi kule ambapo natokea Mbezi Beach, miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wanavifanya ambavyo ni vya ajabu.
Mtoto akishua kumbe.
Ah, kumbe unakaa Mbezi Beach.
Mtoto akishua Mbezi Beach.
Ndio maana.
Jirani yake na mkuu wa majeshi mstaafu Mwamnyange kajisemea ndugu yangu Jose Mara mwenyewe kumwambia Jose Mara Mbezi Beach jirani yake na mkuu wa majeshi mstaafu General Mwamnyange.
Okay.
Kwa hiyo kumbe huyu naye
Mbezi
Ndio kule
mtoto
Beach
kule.
akishua.
bana.
Wewe sasa uone kama taya mamlaka. Watu wa Mbezi Beach wana mbwembwe.
Miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wananishangaza na ni vitu vya kijinga nafikiri walikuwa wanavifanya ni kufanya usafi alafu zile takataka wanaweka pembezoni mwa mitaro alafu wanaondoka.
Ari.
Alafu Mbezi Beach sasa.
Hawarudi tena.
Kwa hiyo maanake zile takataka zina yeah.
Sasa mvua ikinyesha tu kidogo zile takataka tena zinarudi mule mule mtaroni. Sasa nikawa najiuliza kitu kimoja, ni viongozi hawaoni au ni nini ambacho kinatokea? Kwa sababu ni jambo la ajabu na ni watu ambao wanatumia fedha za walipa kodi pia kwa namna ambayo sio kwamba tunafanya usafi lakini bahati mbaya ni kwamba zile takataka ambazo tunatakiwa kuziondosha kabisa ili mvua ikirudi isizibebe tena kuzirudisha mtaroni. Sisi hatufanyi hivyo, tunabeba tu kule mtaroni michanga, sijui uchafu na mengine tunaweka kando mwa mitaro. Mvua ikinyesha tu kidogo ama jua likiwaka kali, unajua lile tope sasa linakuwa tena mchanga. Kwa hiyo upepo tena unarudisha kule mtaroni. Mvua ikinyesha inawezekana changamoto ikawa ni ile ile.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni wakati pia muhimu wa sisi kujiandaa. Unasema mwenzako akinyolewa za kwako
Tia
Tia
unatia maji.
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 Dar es Salaam tunajua changamoto pia mafuriko, mvua ikinyesha tu kidogo issue inakuwa ni kubwa.
Wa, tunafahamu.
Basi ni muhimu kujiandaa kipindi hiki kabla
Na swala siku nyingi pia.
Yeah.
mvua zenyewe hizo hazijaanza kunyesha.